Wakati hayo yanatokea kwa Yanga, kwa upande wa watani wa jadi Simba, wao Mo Bajaber ni kama walimvumilia vumilia hivi, na tunaona mechi yake ya kwanza tu kutambulishwa, tachi yake ya kwanza akaweka kamba pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya Mbeya City.
Dhidi ya Mbeya City. Yeah.
Lakini vile vile mechi yake ya kwanza kikosi cha kwanza akiwa katika jezi ya Simba visiwani Zanzibar pia akaweka kamba. Ye mwenyewe anasema alhamdulillah. Na kuhusiana na kuwafiti mambo yatakuwa vipi, hayo anaendelea kumwachia Mungu, lakini kwa kile ambacho unataka ukiona kutoka kwake ni kile pale. Wakati tunamjaji Dumbia tunaona Simba anaendelea kumvumilia Bajaber.
Yeah, na football is not fair, saa nyingine ni fair, lakini Simba wao wakati wanafanya sajili ya Mo Bajaber tayari walikuwa wanajua wanamsajili mchezaji ambaye yuko injured. Ina maana wao walikuwa wanasema sisi tuko tayari kumvumilia huyu mtu regardless kwamba yuko injured, na ndio maana imekuwa
Ameumia pre-season ujue.
ametrain na timu hata siku moja.
Alienda
Ameenda akiwa injury.
Ameenda akiwa injury. Yaani yeye amesajiliwa akiwa injury, hajawahi kutrain wala nini.
akiwa injury na akarudi siku 5 kabla ya kambi kuvunjwa kwa ajili ya kuja kupiga picha za jezi.
Yaani wakati wao wanamsajili walikuwa wanashajua sisi tutakuvumilia mpaka pale ambapo utapona,
Kule alijitonesha tu pre-season.
lakini anatuonesha kwamba ni mtu ambaye akiwa in and around the box anaweza akafunga goli.
Okay.
Sababu mechi yake ya kwanza ya Mbeya City tunaona alifunga tu first touch, lakini pia mechi dhidi ya Mwembe Makumbi tunaona alivyokuwa kwenye box, ni mtu ambaye anaonekana anaweza akafunga. Yaani sio yule Bajaber ambaye amekamilika mpaka sasa hivi, lakini anaonyesha kwamba akiwa in and around the box anaweza akafunga na inawezekana pengine akaja kuwa msaada ndani ya klabu ya Simba, lakini he's far far away kwenye ile maximum potential ambayo yeye yuko nayo.
Bajaber ni winga wa kushoto lakini kule kule anacheza Elie Mpanzu, na upande wa kulia wamekuwa wakibadilishana Morris Abraham ambaye kwa asili ni kiungo, lakini vile vile ni nafasi ambayo tunaona kwa misimu miwili mitatu iliyopita ilikuwa ni ya Kibu Dennis Prosper. Unahisi hao wachezaji wa kwa maana ya Elie Mpanzu na Bajaber wote wanaweza wakatumika kwenye flanks, kwa maana ya kwamba kwa wote ni mawinga, mmoja akacheza kulia, mmoja akacheza kushoto, hasa kutokana na hii ofa ambayo Kibu Dennis anatajwa kuipata ya kuelekea huko Al Ahly Benghazi, Libya.
Kuzipata Simba na Yanga zikiwa zimekamilika kwenye flanks zote mara nyingi huwa ngumu sana. Unakumbuka baada ya kuondoka Simon Msuva, Yanga walistruggle sana kumpata mchezaji wa upande huo. Kushoto ni wachezaji wengi ambao wanaopatikana wanaweza wakacheza kwenye upande huo, lakini umpate winga ambaye anayetokea kulia akupe kile ambacho unachokihitaji, mara nyingi ilikuwa ni ngumu. Kipindi Yanga ikiwa inajitafuta, walikuja wakampata Tuisila Kisinda kwenye msimu wa kwanza, wakaona yes kuna kitu, lakini msimu uliofuata akawaangusha.
Kuna kitu. Kwa hiyo ni sahihi kwa Simba kufanya hiyo biashara ya Kibu Dennis kwa sababu anatakiwa na Ahly Benghazi kwa dau la milioni 650 shilingi za Kitanzania.
Itategemeana nao wanataka nini, kwa sababu kwenye soko hili la usajili ukiangalia Simba unajua wako kimya sana. Sijajua kwenye upande wa mahitaji ya mwalimu kama anahitaji kuongeza wachezaji ama hahitaji, lakini kama atahitaji kuongeza wachezaji ili ufanye biashara nzuri lazima uuze, si ndio? Afu baada ya hapo na wewe uanze kufanyaje? Kuanza kusajili. Na ukimwangalia Kibu wa misimu miwili na wa sasa kuna vitu viwili tofauti. Kwanza hata ile mapokeo yake ndani ya klabu nadhani yamepungua kwa asilimia kubwa. Kuanzia kwenye ule mkasa wa kwanza wa kwenda Norway, baada ya hapo akaja tena akatishia tishia hapa katikati. Hata kama viongozi unaona kama kuna namna washavunjika moyo na Kibu Dennis. Mimi nadhani ni muda sahihi wa Kibu kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya, sio tena ndani ya Simba.
Raymond.
Well, nafikiri kwenye makaratasi sajili ya Mohamed Bajaber regardless kwamba alikuwa anapenda zaidi kucheza upande wa kushoto, ilikuwa ni Fadlu aliamini kwamba anaweza akamduplicate akawa anacheza upande wa kulia kama kile alichoona kitoa Mpanzu upande wa kushoto, yeye alikuwa anakihitaji upande wa kulia kwa Mo Bajaber. Ndio maana walikuwa tayari hadi kufanya risk ya kumsajili akiwa na majeruhi, wakiwa wanaamini kwamba ule upande wa kulia ataenda kuhudumu vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni kama tayari walishaanza kumtafutia Kibu Dennis replacement ambayo Tayari pengine inaweza ikatengeneza numbers kuliko hata yeye ambavyo anazitengeneza in terms of ku affect scoreboard. Of course, wewe angalia tu mechi sasa hivi mbili Bajaber kashaeka kamba mbili, lakini Kibu kuzipata mechi mbili mfululizo ameweka, inabidi uhangaike kweli.
Na ambaye hayuko fit huyo.
Na huyo ni Bajaber ambaye hayuko fit kweli kweli, ni mtu ambaye ametoka nje, lakini anaonyesha kwamba akiwa kwenye box anaweza akafunga. Kwa hiyo kile ambacho alikuwa anakiota Fadlu kwamba okay, Mpanzu upande wa kushoto pengine anaweza kama cement nafasi yake, namtaka mtu ambaye atakuja kucheza upande wa kulia, ndo akaenda kumtafuta Bajaber. Na sio kwamba Kibu alikuwa anacheza upande wa kulia, no, lakini kwa affect scoreboard alikuwa na affect kwa namna gani?
Sema hiyo 650 ongeze ongeze bwana.
650.
Au